Siku yetu,
Siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote, hehe.
Kwetu ni kitu,
Kwetu ninyi ni ndugu.
Leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he, tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri.
Sweetie, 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 hey,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
my baby. Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
my baby.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi.
Wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu huja upendo, wema kwa ndugu wote wa pande zote, tutapendwa na wote, hata na Mungu.
Iko neema, neema tufanyayo tumebadilika.
Sana.
Amenitengeneza huyu baba.
Amenibadilisha.
Amenitengeneza huyu baba.
Amenibadilisha leo.
Amenitengeneza huyu baba.
Jana nilifukuzwa baba, jana nilikimbiwa na wengi mwenzenu, leo nimenyamaza.
Amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza huyu baba.
Leo nimenyamaza.
Amenitengeneza huyu baba.
Amefanya leo nimbe, Yesu amefanya leo nimbe. Amenipenda kuliko nilivyofikiri, amenitunza kuliko nilivyodhania. Alinitoa kule wengine walitaka nibakie, alinitoa kule wengine walitaka nilie, alinibembeleza na mimi. Hey! Amenifanya kuwa neema kati ya wenye neema. Sikujua na mimi leo nitabadilika, maana jana yangu nililia, Maana jana yangu niliteseka, Nakwambia nimetengenezwa na Baba. Ni kweli mimi nimebadilishwa na Baba. Amenipenda kiasi kile sikujua. Usinione hivi nilivyo, amenipenda Baba. Amenitengeneza huyu Baba, amenibadilisha huyu Baba, amenibadilisha huyu Baba. Haleluya. Amen.
Amenitengeneza huyu baba.
Huyu Baba wa mimi
Amenitengeneza huyu baba.
amenibadilisha,
Amenitengeneza huyu baba.
amenitengeneza,
Amenitengeneza huyu baba.
kaondoa aibu Baba, kaondoa fedheha Baba, amenibadilisha na mimi hey.
Amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza huyu baba.
Amenibadilisha na mimi
Amenitengeneza huyu baba.
amenitoa nyuma,
Amenitengeneza huyu baba.
amenitoa nyuma,
Amenitengeneza huyu baba.
amenileta mbele na mimi,
Amenitengeneza huyu baba.
amenileta mbele na mimi.
Amenitengeneza huyu baba.
Huyu
Amenitengeneza huyu baba.
Baba amefanya adui zangu waaibike, amefanya watesi wangu waaibike, waliotaka niwe vile walivyonijua, waliopenda niwe vile walionijua. Mimi leo nimebadilishwa, Mimi sasa nimetengenezwa, Amenibadilisha huyu Baba, amenitengeneza huyu Baba. Alikuja kama mtawala wa haki kwangu, alikuja kama mtawala kwa haki kwangu, akatawala maisha yangu yote, ametawala mawazo yangu yote, amebadilisha hadi tembea yangu mwenzenu, amebadilisha hadi ongea yangu mwenzenu. Leo nimevikwa utukufu, Leo nimevikwa heshima.
Nalo ni hili, nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu. Ghala lake limejaa, hakuna aliyepunguza hata robo. Akutende nini wewe? Wengine toka
Mwanadamu adanganye. Ahadi zake zote kweli na amina, nimemwona. Akisema ndio, hakuna wa kumpinga. Akikubariki, hakuna wa kunyang'anya. Akikuahidi kwa wakati atimiza. Anavyo.
Asifiwe. Hongereni kwa siku ya leo wapendwa. Nimefurahishwa na kwaya iliyoimba. Sasa simekata mapema. Bwana nawauliza ili mkiri wenyewe kila mmoja kwa mdomo wake nia yenu hii mbele ya washarika wenzenu na mbele ya Mungu Mtakatifu. Je, mmetambua makosa yenu na kwamba kwa makosa hayo mmemhuzunisha Roho Mtakatifu na kanisa la Mungu? Ikiwa ni ndio mmetambua hivyo, ndio maana mnafanya jambo hili leo, basi semeni ndio tumetambua hivyo. Mnaamini kuwa msamaha wa dhambi zenu unapatikana kwa mateso yake na kufa kwake Yesu Kristo? Ikiwa ni hivyo, semeni ndiyo tunaamini hivyo.
Ndiyo, tunaamini.
Mnaahidi kufuatana na Yesu kwa upya wa maisha na kuwasamehe waliowakosea kama ninyi mnavyosamehewa na Mungu mwenyewe. Ikiwa ni hivyo, semeni ndiyo, Mungu atusaidie.
Ndiyo, Mungu atusaidie.
Bwana Yesu akasema, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Nami kwa agizo na mamlaka niliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo ninawatangazia kuwa dhambi zenu zote zimesamehewa. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Na kufadhili Bwana kutunusu wake na akupe amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asante. Uwe na amani ya Bwana, uwe na amani ya Bwana. Tukae.
Amina. Asante sana. Ndoa ni zawadi ya Mungu iliyokusudiwa kwa ajili ya furaha na nguvu ya wote wawili wanaoingia katika ndoa kwa manufaa ya jamii nzima. Kibinadamu Mungu alituumba mume na mke na akawakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa na mwenzi, uwezo wa kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe kwa kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu huwasaidia wale walioungana katika ndoa kuwa alama hai za neema, upendo na uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu likiambatana na viapo vinavyoshuhudiwa hadharani katika ibada. Ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi maalum na watu wa Mungu wengine, pamoja na ushahidi wa neno la Mungu na sala na baraka kwa wahusika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Felix MGATA na Bibi Tegemea Msula, wapendwa katika Bwana, mmesimama mbele ya Mungu mtakatifu na mbele ya usharika huu na mtaa wa Isuka kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka Mungu. Sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote kwa msaada wa Roho Mtakatifu wake. Muunganishwe ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana siku zote. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba uliye mbinguni, twakusihi kwa ajili ya hawa ndugu zetu Bwana Felix MGATA na Bibi Tegemea Msula, wajalie kuanza unyumba wao katika jina lako, wasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Amina. Sikilizeni neno la Mungu jinsi linavyotufundisha kuhusu ndoa. Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sikizeni jinsi Kristo anavyofundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi sameheaneni vivyo hivyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana Na sasa ninawauliza hapa mbele ya Mungu na usharika huu na mbele ya hawa mashahidi wenu. Bwana Felix Mgata, unakubali na kutaka kuoana na huyu Bibi Tegemea Msula kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Ongeza sauti kule hawajasikia.
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Nahisi wamesikia. Nahisi wamesikia. Wewe Bibi Tegemea Msula, unakubali na kutaka kuoana na huyu Bwana Felix Mgata awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tumesikia majibu ya Bwana Felix Mgata na Bibi Tegemea Msula. Hawa ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa usharika huu wa Kitoo na mtaa huu wa Isuka tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Tuombe. Mungu mtakatifu, ujuaye mawazo ya kila mtu, unawaleta ndugu zetu hawa mbele yako, wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako, mbele ya usharika huu na mbele ya watu wote. Amina. Tuombe wimbo, uimbe kidogo. Mwinjilisti wa Lugale uje ufanye maombi hapa, uombee pete hizi. Na basi tuombe wimbo. Ninaposema hivi basi tuombe wimbo unaimbwa, alafu ule mwinjilisti aje aombee pete. Mzifungaje? Hebu lete kwanza. Kama umeshika wewe mwenyewe zote hivi. Mimi na sababu. Leta kwanza. Na majina huko. Inafahamika. Kwani huyo alienda wapi?
Tuombe kwaya ya RC Isuka. Tuombe kwaya ya RC Isuka waimbe. Baada ya hapo ndipo tutasikiza maombi. Tuombe kwaya ya RC Isuka.